Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako Yesu.
Kumsifu Mungu sio dhambi jamani, sema amen.
Hallelujah.
Hata sisi kule tulikuwa tunapiga ngoma fulani, kesho nitakwambia. Mnapiga namna hii. Mnamsifu nani? Aliye hai. Sema amen.
Amen.
Kumsifu Mungu ni jambo la maana. Hata wewe mtoto wako uliye naye usipomsifu atalia sana. Kwa nini? Haoni kwamba unasema maneno mazuri kama mzazi. Kama Mungu ni baba yetu, hebu tumwambie unastahili. Ngome zimeanguka. Twende kwa dakika chache, mtumishi wa Mungu akasimame.
Yes. Tusimame jamani.
Pombe wewe, pombe itakupeleka pabaya. Umeng'ang'ania bangi wewe, bangi itakupeleka pabaya. Umeng'ang'ania uongo wewe, uongo utakupeleka pabaya. Badilika, badilika leo, badilika ndugu, badilika, badilika leo, uache hayo. Badilika, badilika leo, badilika ndugu, badilika, badilika leo, uache hayo. Shetani anakudanganya wewe, anataka aende nawe jehanamu. Shetani anakudanganya wewe, anataka aende nawe jehanamu.
Twasogea.
Baba, twasogea, tupo chini ya uwepo Baba, twasogea Baba,
Uwepo wako Baba, twasogea.
Baba,
Baba, twasogea. Uwepo wako Baba, twasogea.
Roho twasogea, Roho twasogea, tupo chini ya uwepo wako Baba, twasogea Baba,
Twasogea.
Baba,
Twasogea.
Baba, tupo chini ya
Uwepo wako Baba, twasogea.
Baba,
Baba, twasogea.
Baba,
Baba, twasogea. Tuko chini ya uwepo wako Baba, twasogea.
Baba, twasogea.
Baba, twasogea.
Baba, twasogea. Tupo chini ya uwepo wako. Twasogea Baba.
Za Mungu Baba, kwenye anga hili, kwenye ardhi ya mahali hapa Baba, katika damu ya Yesu hai, wako watu waliopingwa, wako watu waliosimamiwa, wako watu waliofungwa, wako watu waliogandamizwa, wako wanaoonewa, wako waliotukanwa, lakini Bwana, jioni ya leo Baba, ukaondoa aibu yao, Baba, ukaondoa aibu yao. Wengine wamebebeshwa mizigo mizito Baba, katika damu ya Yesu naalika nguvu zako, naalika ufalme wako Baba, ukashuka jioni leo Baba, nafunga mapepo, ninafunga utawala wa giza katika damu ya Yesu hai, kila mbinu za giza katika ulimwengu wa roho nakamata mitandao ya kuzimu katika jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto, ardhi ni moto, anga ni moto, hewa ni moto, katika jina la Yesu hai, achilia nguvu za Bwana.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Fungu la 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu Za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maliwali wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na mariwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupinga marufuku ya kwamba mtu yoyote asiyemuomba dua kwa Mungu awaye yote na kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 80, ila kwako ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Twende kwenye Injili ya Luka sura ile ya 7. Injili kama alivyoandika mwinjilisti Luka mtakatifu sura ile ya 7, nitasoma kuanzia fungu la 11. Na maneno haya yanasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anayechukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye, ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hapana, watu wa Kristo, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kama umeumbwa na Mungu, punga mkono namna hii.
Hallelujah.
Hakuna ambaye hajaumbwa na Mungu.
Amen.
Siku ya leo ngoja nikukumbushe, kuna mambo ambaye matatu katika ushuhuda wangu katika mikutano niliambiwa nisisite kusema, nami naomba nikueleze kidogo. Mwaka huu mwezi wa 12 mwanzoni, mwaka jana mwezi wa 12 mwanzoni, kulikuwa na mkutano ambao tunaandaa kongamano la maombi kule Morogoro, lakini nikasikia sauti inasema huu lazima ufanyike. Wakati tunahangaika kufanyika, Bwana akanieleza vitu vingi. Tukashukuru Mungu, tukaendelea, tukamaliza salama tarehe 1 mwezi wa kwanza Januari mwaka huu. Lakini kufikia mwezi wa 3 tukawa na kongamano lingine kwa ajili ya Pasaka. Sasa wakati tunaandaa, nikaona kila upande mambo hayakuwa vizuri. Moyoni mwangu nikasema basi ninaahirisha. Wakati nasema ninaahirisha mkutano, nikasikia sauti inaniambia hakuna kuahirisha. Ninakutuma, nenda ukakutane na watu wa mahema. Ukienda watakupa. Nenda kwa watu wa viti watakupa. Kila utakachokitaka utakipata. Hakika nilimwona Mungu kwa namna ya pekee wakati nipo kwenye hayo maandalizi. Oh, Bwana akanitokea kusema nami kupitia mtu mmoja. Wakati naomba naye akaniambia, sikiliza mtumishi wangu, wewe ndiye jembe langu la kupeleka injili. Kwa nini unakuwa mwoga? Kwa nini unaogopa wakati nimekwambia mkutano unafanyika? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nina rekodi ya kukutana na shetani mara 6 kufanya mazungumzo naye. Mbinguni nimefika mara moja. Na namshukuru Mungu kaamua ashuke akutane na mimi mara moja kusema nami kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo nataka nikwambie, sina hofu mahali popote ninaposimama, kwa sababu yuko nyuma yangu aliyenituma niseme. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ngoja nikuletee habari ambayo tumesoma. Mtumishi wa Mungu Danieli ambaye tumesoma ana historia ndefu katika kitabu hiki. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza unaona Danieli maeneo mengi jinsi alivyofanya kazi kwa uaminifu. Lakini nataka leo nizungumzie kwenye sura hii ya 6. Kwenye hii sura ya 6 tunamwona Mfalme Dario ambaye ameingia madarakani. Kabla hajaingia kulikuwa na utawala. Baada ya yule utawala kuondoka, ikawa ni nafasi yake, naye akaingia madarakani. Alipoingia madarakani, ikamlazimu sheria kutafuta watu 120 watakayesimama kuongoza na yeye kwenye majimbo mbalimbali. Sasa kitu cha kushangaza, katika watu 120 wakati wanachaguliwa, na Danieli naye mtumishi wa Mungu alipata nafasi ya kuchaguliwa. Ngoja nikwambie sifa iliyomsaidia Danieli yeye kuchaguliwa. Ndani yake alionekanika ana roho bora iko ndani yake. Haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa. Alikuwa mwenye roho bora. Sasa angalia, kati ya watu 120, oh, kamati yake inasema na ile mipango ya mfalme ule unasema katika watu 120 inamlazimu atafute watu watatu watakayesimama kusimamia hayo majimbo na majukumu. Sasa wakati anatafuta watu watatu, wakaingia kwenye uchaguzi. Kati ya watu 120 wanachaguana wapatikanike watatu. Mchakato ukaanza, kura za maoni zikaendelea. Ngoja nikwambie, wakajishangaa katika kuchagua, wakashangaa na Danieli naye akachaguliwa. Haleluya! Mwambie jirani yako, na wewe siku ya leo umechaguliwa. Hapana, mguse kidogo. Mwambie siku ya leo umechaguliwa.
Siku ya leo umechaguliwa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakashangaa wakati wanahesabu kura, Danieli alikuwa miongoni mwa watu waliopata kura nyingi, kuwa naye akapata. Wale mawaziri, wale mariwari, wale madiwani, wakaanza kutafuta sababu. Maana kwa nini mtu huyu amechaguliwa? Wanatafuta sababu. Wakafika mahali wakasema tutafute sababu kwake. Wakaangalia maisha yake, wakaangalia alivyokuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Hakuna kosa lolote kwenye jamii, hata kwa Mungu wake. Wakasema sasa tutengeneze, tuweke vikwazo ambavyo vitakavyomsababisha yeye asiombe kwa Mungu wake. Maana kila atakayeonekana anaomba kwa Mungu wake shariti atakamatwa. Wakaweka sheria kwa siku 80, hakuna mtu kuomba kwa Mungu wake. Kila atakayeomba aombe kwa Mfalme Dario, wala sio kwa Mungu wake, wala sio kwa miungu yake. Wakajua kwa eneo hilo watamkamata Danieli. Haleluya! Wababa wengine wanapona watoto wanarudi nyumbani, wanaenda ndani kupumzika mbio, anasema oh, kwa kweli mimi watoto wangu wananitii. Oh, nataka nikueleze hapo watoto hawakutii. Oh, watoto hawakutii. Watoto wanayemtii baba, ukitokeza utaona mama na watoto wanakimbilia kwenda kumpokea baba. Ukiona anakimbilia ndani kujificha, watoto wanakuogopa. Haleluya!
Watoto wenye heshima wanamkimbilia baba yao, na utaona mama na watoto wanamkimbilia, na baba mwenye heshima siku zote anaporudi nyumbani huwa harudi mikono mitupu, lazima atanunua kazawadi anashika mkononi ili nyumbani akapokelewe. Huyo ndiyo baba mwenye heshima. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu hai. Ngoja nikuletee habari jioni ya leo. Mtumishi wa Mungu Danieli ameona tishio limewekwa, hakuna cha kuomba kwa Mungu wake wala kwenye miungu, watu wote waombe kwa Dario, na yeye anajua yuko mmoja anayestahili kuabudiwa, anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya! Ndiyo kuabudiwa peke yake. Akasema pamoja na vikwazo mlivyoweka sitaogopa. Oh, wakajua ameweza, lakini jamaa lilikuwa moyoni mwake lina amani kwa sababu anajua anayemtumikia. Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ukijua unayemtumikia hautakuwa na hofu. Ukijua sheria ya nchi, hautakuwa na shida mahali popote utakapotembea. Nataka nikwambie, kuna watu wanategemea miungu yao, kuna watu wanategemea uganga wao, kuna watu wanategemea uchawi wao. Walioko kwa Yesu wanategemea jina la Yesu na damu ya Yesu, ndiyo yenye mamlaka. Hiyo peke yake inazidi majina yote. Damu ya Yesu inazidi damu zote. Sadaka ya Yesu inazidi sadaka zote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sadaka yenye nguvu ni sadaka ya damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani ikafanyika kuwa upatanisho kwetu sisi na Mungu aliye hai. Hakutakuwa na sadaka nyingine iliyo kama hiyo. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, Danieli akasikia kila kitu, wala akamshawishi mfalme. Mfalme akaanza kukwepa, mfalme anaanza kukwepa. Wakamwambia hii ni sheria kama ilivyotengenezwa, hakuna atakayevunja, maana ndiyo kiapo cha ufalme. Oh, haya shida yake amtetee Danieli. Danieli akamwambia wewe usinitetee, anayenitetea ni Mungu peke yake. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Ngoja nikwambie, kila kitu kikaendelea. Danieli anaondoka, marufuku imetangazwa, hakuna cha kuomba, hakuna cha kusali kwa siku 80. Wakajua hapa wamemkamata, wanaanza kuchekelea, sasa hapa tutamkamata. Sasa ngoja nikueleze, Danieli akaenda kwa nyumba yake. Alivyoingia kwa nyumba yake, jambo la kwanza akafungua madirisha anayeangalia mjini, oh, ili watu waone anachokifanya. Akaweka kanuni ya kwake, sio kanuni sasa ya ufalme, kuwa sasa nitaomba, nitasujudu mpaka kwenye ardhi kutwa mara tatu. Haleluya, haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu hai. Oh, muda wake ukafika, akaanza kuomba tena kwa sauti kubwa, watu wanasikia anavyoomba na anasujudu mara tatu mpaka penye ardhi. Akaomba asubuhi, akaomba jioni, mchana, akaomba jioni. Siku ya kwanza ikapita, taarifa zikafika kwa madiwani, zikafika kwa mariwari, zikafika kwa mawaziri, wakaja kumchungulia. Akasema, msiogope, njoni mniangalie, wala sio kulichungulia. Mimi namuogopa mmoja tu, anayeitwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya! Piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Sikiliza, piga makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Tunaye simba wa kabila la Yuda. Ndio. Mkutano mmoja anakwambia walitengeneza ngome kuweza kunimaliza, wakaniingiza kwa shimo. Wakati wameniweka kwa shimo, nikamwambia Mungu vipi? Nyamaza kimya.
Watu wanaanza kushusha mawe, wanashangaa ninatoka kwenye ile shimo, ninatoka mpaka nje. Mpaka leo kijiji kile nikiendaga wanaogopa, wakasema hivi, wewe ni nani? Nikamwambia sio mimi, ila yuko aliyeko ndani yangu, ndiyo mwenye uwezo. Haleluya! Sikiliza, kuna wachawi ambao hawajawahi kufika kuzimu.
Ndio.
Waliofika kuzimu wanaweza kanielewa jambo hili. Kule watu wanaenda kwa vyeo, sio kila mchawi anaenda kuzimu. Na watu siku zote wanaogopa mchawi, wanajua kila mchawi anafika kuzimu. Subutu, hawafiki. Wanafika kule wenye vyeo vikubwa ndio wanayefika. Sasa hao wanayefika wanafahamu kule yako majina yakitajwa, shetani anakuambia ondoka na jina lako. Haleluya! Oh, 2017 nikiwa Iringa kwenye mikutano, nafundisha semina asubuhi, wachawi walikasirika, wakaingia chumbani, si nafundisha semina, wakaiba simu yangu, wakaiba simu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa Kuu, simu yangu wakaiba. Jumamosi sina simu. Oh, tumetafuta tumechoka, nikamwambia vijana nyamazeni. Jumapili tukamaliza. Jumatatu nikapanda basi, ninatoka nafika Ruaha Mbuyuni, nilikuwa na mkutano. Nikaanza Jumatatu, Jumanne, inafika siku ya Jumatano, ninatoka kwa mkutano, nikawa nimesimama nje, ninaongea na mchungaji. Kijana wangu akachukua Biblia akapeleka ndani, anakuta simu yangu iko juu ya kitanda. Haleluya! Yule kijana akaja mbio. Alipokuja hasemi, anakimbia tena ndani, anakuja tena anakimbia. Nikamuuliza kijana wangu vipi? Akaambia baba sielewi. Huelewi nini? Anakimbia tu. Mchungaji akakamata. Akamwambia nini kuelezee? Akasema ngoja niwaonyeshe. Akaingiza mfukoni, anaonyesha simu yangu. Haleluya!
Yesu ni Bwana.
Sio, nataka nikwambie taifa letu linahitaji wamama wanayesimama kwenye maombi. Biblia inasema maneno magumu. Ukisoma katika vitabu vya Methali inasema mwanamke mwenye akili anaijenga nyumba yake kwa mikono miwili. Mwanamke ambaye ana akili anabomoa nyumba yake kwa mikono miwili. Nataka nikwambie, anayeweza kukaa na watoto, anaweza kutunza familia ni mwanamke peke yake, ni mwanamke peke yake. Wanawake, na ndio maana Biblia inasema, Mungu anaandika maneno yake, anasema tuwapate wapi wanawake watakayesimama kwa zamu zao, ili wakianza kuomba wanaume machozi ya uchungu ya watoke, ili warudishe nyuma kumbukumbu zao. Mimi nataka nikusaidie jioni ya leo, mwenye uwezo kutumia akili zote tatu ni mwanamke. Kama unapinga, nenda kasome kwenye vitabu vya historia. Nani mwenye uwezo kutumia akili tatu? Ni mwanamke peke yake. Mwanaume anatumia mabavu yake na nguvu yake na akili, ubongo wa mbele ndio unayetumika, wa katikati hautumiki, wa nyuma hautumiki. Ngoja nikwambie, mtoto akiwa kilemavu yuko pale nyumbani, na Biblia imesema mtoto mwenye akili ni furaha kwa baba yake, ila mtoto mpumbavu ni mzigo kwa nani?
Baba yake.
Hebu angalia, mtoto akiwa mpumbavu, mtoto akiwa kilema, mtoto akiwa na uziwi wowote, baba hashughuliki naye, anahangaika naye ni mama. Peleka akili yako kwenye jamii, angalia wamama wanavyoteseka. Ngoja ije wakati wa njaa, wanayehangaika na watoto na njaa kina nani?
Wakina mama.
Watu, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu, Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Wababa wengi ikitokea njaa wanakimbia miji yao. Wanatoka hapa wanaenda kulima miraba eneo lingine, kufanya biashara eneo lingine. Nyumbani mama na watoto wanahangaika. Sasa kitu cha ajabu, wababa wengi anaweza akaona muda wa kula anaenda kwa jirani yake, anajua pale pana chakula.
Ndio.
Akifika pale anamjua yule jamani mpenzi sana wa Yanga. Akifika pale, Vipi mzee wa kutetema? Ah, sisi mwaka huu wa kwetu bwana. Anaanza story story mpaka ugali linakula, wala kisha kula ugali. Ah, nashukuru bwana. Haya haya, anarudi nyumbani anafuta mdomo wake. Kule watoto na mama anamsubiria baba aje. Baba akija, watoto wamesimama wampokee nini mikono mitupu. Mama anamwambia, mbona sikuelewi? Asema, ah, mke wangu, tulale tu, kesho tutakula. Lenyewe limefanyaje?
Nimekula.
Sasa ngoja usikilize. Mwanamke akienda kwa jirani yake kuna chakula, akifika anakula chakula, akiambiwa halo mama nani, hey, karibu tule, anasema aisee, asante nashukuru, ningekula lakini watoto wangu wameshinda na njaa. Yaani yeye haoni ameshinda na njaa, anasema watoto wangu wameshinda na njaa.
Na njaa.
Baba fulani tumsaidie mama fulani. Ah, haya, anapewa unga. Ah, asante nashukuru. Mama hawezi kula aache watoto wake.
Ndio.
Angalia mababa jinsi tulivyo.
Oho.
Hivi jinsi walivyo, jinsi tulivyo.
Tulivyo.
Jinsi walivyo mimi siko.
Ehe.
Haleluya.
Ehe.
Mshike jirani yako wa kulia. Mwambie Mungu anatupenda. Mshike jirani yako, kila mmoja mshike jirani yake. Ina maana mimi ndo sina jirani. Mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anatupenda.
Usimwachie, mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anatupenda.
Sasa kama umemwambia Mungu anakupenda, usimwachie, mje hivyo hivyo mmeshikana mikono hapa. Kama kweli mnapendana, njoo hapa. Na hapo ndipo utaona watu wanayependana. Huyo jirani yako mshike mkono, mlete hapa. Kila mmoja aje na jirani yake hapa. Onyesha upendo kwa jirani yako unayempenda. Mungu amekupa leo, huyo ndio jirani yako. Njoo na jirani yako hapa tuweze kuomba pamoja. Oh. Usimwachie, usimwachie mkono. Usimwachie. Oh. Kama uko kwa nyumba usimwachie. Mungu atakukuta mahali ulipo. Ulioko kwenye sogea jirani. Njoo na jirani yako mahali hapa. Namleta mzee huyu kwenye madhabahu yako Mungu. Wewe ndiye ulimuumba, husika na maisha yake.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Mtetee Bwana, kamnasue kila mitego ikonaswa, kamnasue Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mtumishi wako, ninamleta kwenye madhabahu yako. Kila roho za mateso na mafuatilio ninakwenda kinyume nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Jehova aliye hai, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu yako ikanene yaliyo mema, damu yako ikanene yaliyo mema, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Ukaondoke kila uharibifu, kila mateso yakaondoke, kila mateso yakaondoke,
Jina la Yesu, kwa jina la
kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Anga lipokee moto, ardhi ipokee moto, anga lipokee moto, ardhi ipokee moto, kwa jina la Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu usiye na upendeleo, ewe Bwana uponye, ukaponye sahi, ukaponye sahi, ukaponye sahi. Yesu mwenye uwezo, tunaomba kwa ajili ya mtoto huyu sahi, nguvu zako na uwezo kwako, mamlaka ya kwako, ishara za kwako, miujiza ya kwako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ufalme wa nguvu za giza ukaondoke, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Bwana ninakuomba, angalia imani ya watu hawa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ni wewe peke yako uliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kutoka kiti chako cha enzi ya Bwana, ninakuomba Bwana ukatazame watoto wako.
Katika jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu. Nguvu zako Bwana zikapate kutembea, nguvu zako Bwana zikapate kutembea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana ni wewe peke yako, hakuna mwingine aliye kama wewe. Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova ile, Jehova Nisi, thibitisha uwezo wa kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kila nguvu za giza ziachie maisha ya watu hawa, kila nguvu za giza ziachie maisha ya watu hawa, kila nguvu za giza ziachie maisha ya watu hawa, kila nguvu za giza ziachie maisha ya watu hawa, jina la Yesu. Yes. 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 Naomba msaidieni muingize ndani. Muingizeni ndani hapo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Nguvu za kwako e Bwana.